Ni nje ya jengo la wekundu wa Msimbazi Simba. Kama unavyoweza kushuhudia, mashabiki ni wengi kweli kweli. Mashabiki ni wengi kweli kweli nje ya jengo hili la wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Young Africans na mashabiki wao wako hapa kama unavyoweza kuona. Kama unavyoweza kuona
Niwe ripota wako nikuripotie. Omba niongee.
kule juu wanaonekana mashabiki wa Simba wakiwa na bendera zao kama unavyoweza kuona hapa, mpenzi mtazamaji, tuko hapa kukupa update zote za kimichezo kutoka hapa jijini Dar es Salaam, mitaa ya Kariakoo. Kama unavyoweza kushuhudia, baadhi ya mashabiki wa Simba wako juu kule, lakini pia Young Africans wako hapa wakipiga shangwe baada ya kutoa ubingwa mara 29. Wanakuambia leo ndio leo, kivumbi na jasho maeneo haya ya Simba Sports Club. Kama unavyoweza kushuhudia kule juu wako mashabiki wa Simba wakiwa na bendera zao, wakiwa na bendera zao kama unavyoweza kuwaona hapo, lakini pia hapa chini wako mashabiki wa Young Africans kama unavyoweza kuona, kama unavyoweza kuwaona hapa wakiwa na vibe kweli kweli, wakiwa na vibe kweli kweli baada ya kutoa ubingwa mara 29. Kama unavyoweza kuwaona hao ni mashabiki wa Young Africans, kama unavyoweza kuwaona hao
Leo ndio leo. Leo ndio tumemaliza kesi. Kwa jina naitwa Pierre Buya, mwenyeji wa Kifule. Nimekuja hapa kama shabiki wa Yanga namba 1. Tunasemaje? Tuko hapa eneo la Simba, tunawaonyesha kwamba sisi tunaweza na mwisho wa siku tunarudi na kombe. Wao wanaendelea kupiga makelele na majungu, hawatuwezi sisi. Tuko pamoja.
mashabiki wa Simba bado wapo kule juu, lakini pia Young Africans kama unavyoona ulinzi ni mkali kweli kweli. Hapa ni maeneo ya Kariakoo. Hawa ni mashabiki wa Young Africans, kule juu ni mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kama unavyoweza kuona mashabiki ni wengi kweli kweli nje ya jengo hili la Simba, tukiwasubiria wachezaji wa Young Africans wakiwa na kombe lao. Kama unavyoona mashabiki wa Young Africans bado wanaendelea kuvimba hapa nje ya uwanja.
Wewe unampe anataka aongee kidogo.
La kweli.
Watu wako uwanja wa ndege hadi sasa hivi.
Mashabiki wa Simba wapo kule juu kama unavyoona, wakiendelea na kushusha bendera zao pale, kupeperusha bendera zao za wekundu wa Msimbazi Simba. Kama unavyoweza kuwaona kwa mbali kabisa wakiwa juu ya jengo la Simba Sports Club Lakini pia huku chini wako Young Africans wakiwa na vibe kweli kweli kusherehekea ubingwa wao wa 29, ubingwa wa 29 wa ligi kuu ya Tanzania bara. Mashabiki ni wengi kweli kweli hii mitaa ya Kariakoo. Hakika Young Africans wamefurika, Young Africans wamefunga mitaa ya jiji la Dar es Salaam. Kama unavyoweza kuona hapa, mashabiki ni wengi kweli kweli siku hii ya leo. Kama unavyoweza kuona mashabiki wa Simba hawakati tamaa, bado wako kule juu, bado wako kule juu na bendera zao wakizipeperusha nje ya jengo hili la wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Kama unavyoweza kuona kwa mbali, wapo kule. Bila kusahau upande wa pili pia Young Africans wao wapo wakiwa na shangwe kweli kweli, kama unavyoweza kuwaona hapo, wako hapa Young Africans, mashabiki wa Yanga siku hii ya leo wakishuhudia timu yao ikirudi na ubingwa mara 29 wa ligi kuu ya Tanzania bara siku hii ya leo. Hii ni mitaa ya Kariakoo, mitaa ya Kariakoo kama unavyoweza kushuhudia, mashabiki ni wengi kweli kweli nje ya jengo hili la wekundu wa Msimbazi Simba. Tuko hapa kukupa update zote za kimichezo kama unavyoshuhudia mpenzi mtazamaji, Young Africans wako upande wa pili kule, mashabiki wa Yanga wakiendelea kuhanikiza nje ya jengo hili la wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia bila kusahau ulinzi upo wa kutosha, ulinzi upo mahali hapa. Kama unavyoweza kushuhudia mpenzi mtazamaji, tuko hapa kukupa update zote za kimichezo, yale yanayojiri katika jiji hili la Dar es Salaam na mitaa hii ya Kariakoo. Kama unavyoweza kushuhudia, watu ni wengi kweli kweli siku hii ya leo, watu ni wengi kweli kweli, na kama unavyoshuhudia barabara kuna foleni kubwa baada ya Young Africans leo mashabiki kumiminika nje ya mitaa hii ya Kariakoo.
Asante sana, asante.